Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, you are welcome back. Guys, kuna yule mwanadada mwenye wakati ule nilikuja nikawaletea yule Muhindi mwenye nasemekana kwamba aliiba dhahabu. Kuna wakati mmoja niliwaletea story ya huyu mwanadada wa Kihindi wenye wanasema aliiba. Guys, huyo mwanadada hakuiba. Wacheni sasa. Next week anaenda kukatwa mkono. Anaenda kukatwa mkono. Anaenda kukatwa mkono bure kwa mambo yenye hakuyafanya. Huyo dada anahitaji justice. Wamemfunga bure, wanaenda kumkata mkono bure kwa vitu venye hakuvifanya. Iko hivi basi. Hiyo story ilifanyika hapa Riyadh. Ilifanyika hapa hapa Riyadh guys. Kuna mwanadada wa Kihindi mwenye alikuwa anafanya kazi ya nyumba. But bahati mbaya akakutwa na pesa. Na ile pesa ni ya kwake, hakukuwa ameweza kuituma nyumbani. Kwa sababu aliwaambia basi nitumieni hii pesa, wakakata. Wakati walipoona sasa huu msichana anatuforce, wakaamuka asubuhi wakapanga vitu kwenye meza na kwenda kusema kwamba ule mwanadada kaziba. Jamani, yule mwanadada hakukuwa anajua jamani, English haimo, Kiarabu haimo. Ndo wale wale sasa. Kila kitu unaambiwa say yes, say yes. Say yes, say yes. Sasa pale kulikuwa ni yes yes. Guys, ilikuwa ni yes yes. Ilikuwa ni yes yes. Lakini nilikuwa nataka kuwaekea audio za bradhake. But ameniambia Matilda, nikijulikana ni mimi itaniletea shida. Na mimi once umenitumia kitu halafu umeniambia nisikuseme, hata ni uwawe sitowahi kukusema. Nitaificha hiyo siri mpaka basi. Hivyo ndo venye mimi hufanya. Lakini huyo mwanadada hakuiba. Sasa wakati alipokuwa anawaambia nitumieni hizi pesa, kwa sababu hata alikuwa amemaliza contract yake mpaka kila kitu kilikuwa kishafanyika. Process ilikuwa bado tu ticket. Afanye nini? Akatue ticket aende nyumbani. Haukuwa anataka msichana aende. Guys, waliamuka asubuhi na majanga ya kumuita huyu msichana ni mwizi, tena simu ziko mikononi wanamurekodi. Sasa unaimagine wewe umesimamishwa hapa, Watu wote wako huko mbele na masifa ya hawa, hata sijui ni waiteje, Mwenyezi Mungu nisamee. Kila mtu na simu. Anamwambia leshi inti kadet hada garadi hagi, leshi kadet dhahabu, fulusi baad, shuf fulusi baad, harami shagal, harami shagal, fulusi baad, shuf kadet, shuf shuf shuf, huku wanamumulika, shuf shuf shuf, kadaha fulus, kadaha dhahabu hagi riali, hagi bintiana, kadaha agaradi hagi, isrugi kullu shay. Mashallah tabarakallah. Na huyo msichana ni pesa zake tu. Pesa zake wakampokonya, wakaongeza na zingine wakazimwaga kwa meza. Wanasema kwamba pia nazo ameiba. Guys, naomba mukiomba mumukumbuke huyo mwanadada. Nitaweka picha yake hapo, nitaweka sura yake hapo, nitaweka hiyo video yake hapo. Please, sema neno moja kwa huyo msichana. Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Usisikie vibaya kwa sababu eti ni Mkenya tu amefanyiwa kitu. Usisikie vibaya kwa sababu ni Muganda ama Mtanzania tu. Jamani, wakati utakapopiga goti kumuombea mtu, ha? Na we Mungu anakushughulikia. Kwa sababu huyu msichana ni orphans, hana mama, hana baba, ni yeye tu na nyanyake, na huyo nyanyake ni mzee. Nimemtumiwa guys, ni mzee, ni mzee. Kwa hivyo hata hana mahali kwenye anaweza akapata justice. Alafu sasa wamejaribu kung'ang'ana kupata embassy ya hapa Saudi Arabia, lakini Saudi yale akwambia embassy ya India, munasemanga ya kwetu ni bure, ya Kenya ni bure, ya India ndo bure kabisa.
Ndo bure kabisa. Yaani hivi basi ukanyage hivi embassy ya Kenya na ukanyage hivi embassy ya India, unateleza ujikute umeingia kwa Mackenzie Shakahola. Hiyo ya India. Maana ndipo haisaidii. Haisaidii chochote. Niliwaambia the best embassy one ni ya Philippines. Basi. Either mtakubali, mtakataa. Embassy yenye huwa inasimama na wasichana wao kitu yoyote ikifanyika ni Philippines. Guys, huyu mwanadada anaenda anakatwa mkono kwa kitu chenye hajakifanya. Machozi yamenimwagika Riziki, nimelia, nimelia kwa sababu kitu ya kwanza yenye nimefikiria, nimesema je, angekuwa ni Valari wangu, angekuwa ni mtoto wangu, angekuwa ni sister yangu, angekuwa ni brother yangu, anahangaika hivi, anafanyiwa hiki kwa kitu. Guys, nataka kuambia hivi, kuna wale wenye wako na tabia ya kwamba anapewa mshahara wake anasema situmi mpaka miezi mitatu ifike, nikituma ziende nyingi rent itakuwa imepanda. Kuweni makini. Kuweni makini. Tabia ya kupewa mshahara unaorundukiza chini ya pilo, kuweni makini guys, kuweni makini. Huo huo mshahara wako ndo siku moja huyo akiamuka mashetani yameingia chini ya sijui ni chini ya nini, atakuja kukugeuka na aseme hadha fulusi hagi ente harami, na naelewa vizuri, na utaitwa harami na hutakuwa na say, hutakuwa hata ufanye hutafanya, maana ndo utaitwa harami. Simu zote zinakurekodi na polisi wako nje wanakusubiria. Tuende nalo. Sisi Wakenya kwa Wakenya hakuna vile tunasapotiana. Nakwambia ndo video yako itawekwa mitandaoni tusapoti kusema alikuwa anajifanya ameiba, amemwibia Mwarabu, amemwibia Mwarabu. Sisi ndo tulivyo Wakenya wanafiki. Kwa hivyo wakati unapewa mshahara wako, mwambie bosi wako niwekee kwa simu. Jamani, mambo siku hizi yamekuwa rahisi. Ni mambo ya ng'a na ng'a, pesa ishaingia kwa simu. Ambia bosi wako afadhali kaliwe Kenya kuliko iliwe na Mwarabu. Sijui kama naelewa vizuri. Afadhali ende kaliwe na mamako na watoto wako kuliko ikaliwe na Mwarabu pulasi wewe kwenda jela. Kuweni makini ndugu zangu. Kuweni makini dada zanguni. Mimi kila siku niliwaambia nitawaimbia mpaka Yesu ashuke. Nitawaimbia. Kuweni makini. Hawa watu hubadilika. Hawa watu ni kama vipepo vidogo vilizosahauliwa huko wakati wa Adamu na Hawa. Kwa sababu anaweza akaamuka na kwambia akacheka mpaka akakuita habibti. Kesho akakuita zek, hayawan, bagara, karuf, anti ma fi faida, anti kasarana, anti basi akal ishrab basi no, anti basi jawal gargar, ma fi faida. Akakuita majina yote, akakubandikiza kila kitu. Kwa hivyo hawa watu wakati wamebadilika wanakuanga mashetani jamani, hautasikilizwa na mtu wewe. Ukipewa mshahara wako, please harakisha kuweka kwa simu yako. Kuweka mshahara ndani ya nyumba ya Mwarabu ni hatari guys. Huyu msichana imemsababishia nenda kukatwa mkono, aende India mkono nusu kwa kitu yenye hajaifanya. Wakati unapiga